Praise God, hallelujah. You to be here is because of the love of Jesus Christ. Praise God, hallelujah. There are many noise, nonsense in your body. Yes, just ignore it. Meditate in your heart. Jesus, he loves me. Even if your body say he don't love you because you are weak, say, wow, he loves me. Praise God, hallelujah. Even if the disease is telling you, hata kama ugonjwa unakuambia kwamba wewe ni dhaifu, uambie kwamba mimi si dhaifu. Labda wewe mwili ni dhaifu. Praise God, hallelujah. Are we together? So you should not listen the noise nonsense of your body. Are you hearing me? Many noise nonsense is living in your body. Praise God, hallelujah. Are we together? Nakwambia wewe kwa mwili wako huo hautaolewa. Ambia mimi, you don't know me. Ndio maana Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko nini ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemchemi nini za uzima. Praise God, hallelujah. Are we together? Jesus is not staying in your body, he's staying in your heart. No matter how disease is telling you hautapona, listen the voice of in your heart. Devil is using the noise nonsense of our body to make us to give up, to make us to doubt Jesus. Sio muda wa kusikiliza sauti za kijinga ambazo hazina maana. Praise God. Kuna sauti nyingi kwenye fahamu zetu, sauti nyingi za maisha, sauti nyingi za wewe mbona hivi, sauti nyingi utakuta kwamba mbona umri wako umeenda wewe, yani mwili unakuambia mbona umri wako umeenda. Are you hearing me? Praise God, hallelujah. Umri wako wewe hauko katika mwili wa damu na nyama, umri wako katika ndani ya roho. Are you here? Because you are a spirit living in body. Praise God, hallelujah. You are what? You are a spirit living what? Inside of your body. So you have power and ability more than what? Your body. Praise God, hallelujah. You have what? Power and ability more than what? Your body. Because you are a spirit living what? In your body. Ndio maana mwili unaweza kufika hatua ukahitaji chakula, wewe ukaambia hatutakula siku tatu, mimi ndio nimesema, mimi ndio mwenye nyumba nimesema. Wewe unataka chakula, lakini mimi nakwambia kwa sababu mimi ndio naishi ndani yako, hautakula siku tatu kavu kwa ajili ya Bwana. Are you hearing me? Praise the Lord. You must have power above what? Your body. You should not listen the noise, nonsense of your body. That's why Jesus is looking at your heart. And the devil is taking the mistakes and is complaining of our things of the flesh. Why? Yes, that mwaka jana nilikuwa nimeomba ili niweke ninunue nyumba, plani yangu imekufa. Why? Nilipanga ninunue gari lakini why? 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 All the things, the things of the flesh. Listen your heart. The home of your heart is heaven. Are you hearing me? The home of your body is earth. Praise God, hallelujah. Two things different. You're walking together with your body, living together with your body, but the home of the real you is heaven, but the home of your body is. Praise God. So you should be very careful with your friendship, with your friend. Your true close friend is your body. Do you know it? Are you hearing me? Your true close friend is what? Is your body. Your body is too close friend more than any what? More than any friend. Praise God, hallelujah. More than your husband. Do you know it? Yani mwili wako ni rafiki wa karibu kuliko hata mume wako. Do you know it? Do you know it? Mwili wako ni rafiki wa karibu kwa nini? Kuliko? That's why your body may be a friend of you, but you can reject to be the friend of your body. You choose to be a friend of Jesus. Are you hearing me? Praise God, hallelujah. Because you are a spirit living what? In body. So, I know my friend, you love me, but you, at the end of the day, you are going down. Let me be a friend of Jesus, because at the end of the day, I'm going there in heaven.
Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? So this is very important for us as a Christian to understand and to know it. Praise God, hallelujah. So we should not allow any rafiki yako wa mwili damu na nyama kwa kufanya lose focus. Praise God, hallelujah. Are we together? Haijalishi ni mara ngapi atasema nakupenda, lakini wewe chagua kuwa rafiki wa Kristo. The real you is a spirit. So you must be connected with the Spirit of God. You must have a strong relationship with the Spirit of God. Kwa sababu at the end of the day, your body will never remain with you. Ndio maana kuna kitu ambacho kama Wakristo we should be very very careful as a Christian. Kuna maisha ya nini? Ya aina mbili ambayo ukiyataka neno la Mungu litakupa. Praise God. In the word of God you can get two kind of life. Praise God. Neno la Mungu linaweza kukupa maisha ya duniani hapa, ukawa na magari mazuri, ukawa tajiri. Praise God. Because God is faithful in his word. You can pray and you can ask him. He can give you everything you want. Praise God. Kwa dunia hii. Praise God. Lakini bado pia vile vile ukamiss kuiona mbingu. The same God give you money, car and everything you need. Lakini at the end of the day ukaikosa mbingu. Kwa lazima kama Mkristo unapotaka kuwa na maisha ya hapa na umilele kupitia neno la Mungu, lazima uchague kwenye neno la Mungu likupe maisha ya hapa na umilele. I mean eternal life. Are you getting me? Kwamba you are enjoying here and you are going to enjoy heaven. Not only enjoying here. Are we together? So many Christians now, they ask God to give them the life of this world, not the internal life. Yes, we pray as he said, ombeni nanyi mtafanyeje? Mtapewa. He said it. Praise God. Na amesema wazi kwamba hakuna mtoto atakayemwomba baba yake mkate akampa nini? Akampa jiwe. Hakuna atakayeomba samaki akampa nini? Nyoka. Praise God, hallelujah. Are we together? So everything you need from God, he will give you. Praise God. Lakini je, katika kuomba maisha, unapotaka Mungu alitume neno lako, liachilie maisha gani? Maisha ya hapa hapa tu au yakupe maisha ya hapa na milele? Praise God, hallelujah. That's why we should not complain. Unapotaka Mungu akupe maisha ya hapa na ya umilele, you must have passion to wait in God. Praise God, hallelujah. Are we together? Maisha yoyote ambayo unataka kuishi mazuri ukiwa hapa na mbinguni yanahitaji muda sahihi wa Mungu. Lakini maisha yoyote ambayo unataka uwe nayo hapa tu, he will give you even out of his time. Praise God. He will give you. Praise God. Hallelujah. Are we together? Haujawahi kuona watoto kwenye familia anafika hatua kwa sababu nimeshakwenda nikapange. Out of time. Fanyeje? Nikapange. Mtoto yuko chuo mwaka wa kwanza, sababu mimi kweli sio siri, mimi bado nikapange. Ukapange? Kwa nini? Mimi basi nataka nikapange. Anakuja likizo nyumbani na kusalimia, lakini ana maisha yake nini? Binafsi. Out of the time. At the end of the day inakuwa distraction. Praise God. Unasikia, mtoto wako yuko mwaka wa pili chuo lakini ni mjamzito. Praise God, hallelujah. Are we together? Nini? Na sio kama mwanaume amekaa, yeye ndio kapanga. Mama, hela imeisha. Wewe unatuma. Unafanyaje? Unatuma. Unasema, hey, fulani hivi hivi hivi. Life is to choose. The word of God can give you two kinds of life. The life only on earth, to spend on earth. Maisha ya kuweza kuwa na maisha mazuri duniani tu hapa hapa. Baada ya kumaliza ukifa and everything is over. And the word of God can give you eternal life.